Sasa angalia kitabu kile cha Zaburi ya 18. Tumishi, tunaomba Zaburi ya 18 haraka haraka hapa. Zaburi ya 18 mstari ule wa 4. Naomba tusome kwa sauti Zaburi ile ya 18 na ule mstari wa 4, nikuoneshe jambo pale. 1 2 3 tusome. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Emmanuel Shemdoe alitufundisha kitu cha mauti, na Mungu alituvusha sana. Lakini wakati nasoma huu mstari, kilichonipa kujua ya kwamba misingi inaweza kutenda kazi na kamba, niliposoma huu mstari wa 4a anasema kamba za mauti zilinizunguka. Alafu huu mstari B anasema mafuriko ya uovu. Hebu sema uovu. Hebu sema uovu. Kwa hiyo neno uovu likanipa kuweka uzito wa huu mstari, kwa sababu Kutoka 25 anasema napatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Hapatilizi dhambi, anapatiliza maovu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo nilichotaka nikuonesha hapa ni kwamba kuna kamba ambazo zinatokana na asili ya kiukoo, ambazo zinatokana na maovu ya kiukoo. Tunaenda sawa? Na hizi kamba anasema ni kamba za mauti. Na mwalimu alitusemesha ya kwamba mauti ni hali. Mauti ni hali. Na hii mauti inahakikisha kwamba hauvuki mahali ambako ni alama, ni mipaka imechorwa kwamba hii familia au huu ukoo hawaruhusi kuvuka hapa. Tunaenda sawa? Angalia pia Zaburi ile ya pili. Angalia Zaburi ya pili mstari wa 3, nikuoneshe jambo lingine. Zaburi ya pili ule mstari wa 3. Naomba tusome wote kwa sauti kubwa. 1 2 3 twende. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Tusome tena kwa sauti, hujaelewa huu mstari. 1 2 3 twende. Na tuvipasue vifungo vyao, na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Hallelujah. Okay. Kabla sijauelezea huu mstari, andika haraka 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 haraka. Haraka haraka. Mambo yanayoweza kubeba asili. Mambo yanayoweza kubeba asili kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, au mambo yanayoweza kupitisha asili. Kuna mambo kama matatu kulingana na somo hili, yako mengi, lakini Mungu alinipa kuangalia haya mambo matatu. Ukiingia kwenye Biblia yako mengi. Jambo la kwanza, hiyo asili ya kifamilia au ya kiukoo inaweza ikapita kwenye chakula. Inaweza ikapita kwenye chakula. Hebu sema chakula. Na pia mwalimu alifundisha somo la chakula na tuliona namna watu walivyofunguliwa hapa. Lakini pia jambo la pili, asili inaweza ikapita kwenye jina. Kuna watu tumepewa majina ya ukoo, majina ya babu, majina ya bibi. Na jambo la tatu, asili inaweza ikapita kwenye ndoto. Inaweza ikapita kwenye ndoto. Na labda kama Mungu atatupa nafasi jioni, tutaangalia kwa ufupi kulingana na somo hili, angalau kwa uchache swala la chakula. Kwa uchache tu kwa kona ya somo hili. Najua umeshajifunza swala la chakula, lakini kwenye Biblia, Biblia ni kubwa, ni pana. Sema amen. Kila siku neno la Bwana ni jipya. Sema amen. Kwa nini nimekueleza issue ya chakula? Kwenye ndoto ambazo watu wameandika hapa, nimepata nafasi ya kuzipitia na nimepata nafasi ya kuomba. Na wakati ninasoma hizi ndoto nikakutana na ndoto ambayo inasema hivi. Na wakati ninaomba, Mungu akaniambia zungumza mambo ambayo yanapitisha asili. Hii ndoto inasema, Bwana Yesu asifiwe mwalimu. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili ya somo lako. Hakika limenifungua sana sana sana. Anasema mwalimu, sisi tumezaliwa kwenye familia yetu watoto wa kike tu wanne, na wote tumebahatika kuolewa. Lakini katika wote tulioolewa hakuna mtu ambaye amewahi kuzaa. Hakuna mtu ambaye amewahi kuzaa. Na anaeleza kabla hajaandika hii ndoto, anasema Nimejaribu kulingana na somo lako, nimejaribu kumuuliza mama na baba kwenye mlango wa mama, kwenye mlango wa baba, nikagundua kwamba shida ya kukosa uzao au kuchelewa kuzaa ipo kwenye mlango wa mama. Sasa anasema mwalimu, ndoto niliyoiota ni hii. Tulipotoka kwenye maombi siku ile tuliyoomba, nikakwambia ukiota ndoto andika. Akasema niliota bibi yangu ambaye ameshakufa, niliota amekuja ameniletea kuku aliyekaangwa. Na anasema yule kuku alikuwa na harufu nzuri, na yule bibi akaanza kunilisha, na wakati nakula nikiwa natafuna, anasema yule kuku alikuwa na ladha nzuri. Yule dada aliendelea kula. Anasema alipomaliza kula, bibi akamwaga akaondoka, na ndoto ikaishia hapo. Sasa anasema nilipoamka asubuhi, na anasema hii ndoto imekuwa ikijirudia rudia tangu nilipoanza kuiota. Anasema nilipoamka asubuhi, mimi peke yangu kwenye watoto wanne ndio nilikuwa nimebahatika kupata ujauzito, na nilikuwa na ujauzito wa miezi 4. Lakini nilipoota hiyo ndoto, nilipoamka asubuhi mida ya saa 4, huo ujauzito uliharibika, na ni mwaka wa pili mpaka leo sijaweza tena kubeba mimba. Take amani namna hii.